Nilienda Saudia nafikiri ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 5 2008. Pata ile contract ambayo nilisign nikitoka huku ilikuwa haisemi vile ilikuwa sema kule, na pia ilikuwa kwa salary huku nimesign 1000 riyal na nikifika kule ikawa ni 600. Nilifanya kazi kwa muda wa miezi 9. Pia wakati wa vacation, kwa sababu ile before Ramadhani wao wanaenda kwa vacation maybe for a one month. Hiyo ikifika huwa mimi yani through my experience tulifungiwa kwa nyumba tukachiwa tu room yenye twalala na jikoni. Kitu ambacho mimi nilipitia, kwanza ukiwa mgonjwa hawataki kujua, wanakununulia tu Panadol, na pia ile paka usisitize sana. Mtu ambaye nilisafiri naye ndege moja tukafikia paka Jeddah tukachana hapo, yeye alikaa tuko 2 month na niambiwa alikuwa Riyadh na alisukumwa akavunjika mguu akarudi. Mwingine akavunjwa mikono, na kuna Mfilipino mwingine mimi nikiwa hapo kwa hiyo camp ya polisi tulimpata yeye, alikuwa kwa mwenye amekwenda kufanyia kazi ni lesbian, so alitaka kulala naye kwa lazima. Kwa hiyo alivyokataa akaitisha wafanyikazi wamfunge, alafu akakuja akamkata sehemu zake za siri, ambapo alibleed akifikishwa pale mpaka kitambo madaktari wakija ile akiregeshwa alikuwa amefariki. Huyo kwanza mimi mwenyewe alinitaka kimapenzi, akisema hawezi kunipeleka nyumba nyingine mpaka niweze kulala naye, kwa sababu walikuwa na apartment yao iko nje. Fanya bidii nikaletwa kwetu, na pia njia ya kuletwa ilibidi nitumie kwa babangu amekufa ndo ili niweze kuja Kenya.
Wengine wanaokwenda kule wanalalamika hata kwamba wananajisiwa kimahaba na watu walioko kule. Haya malalamiko yako mengi sana na ni jambo la kusikitisha kwamba serikali yetu mpaka hivi sasa haijaweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba wale wote wa Kenya ambao wako nje ya nchi yetu wamepata haki zao kama watu.